Wake wa wizara Mama Ndalichako. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa nafasi hii ndugu zangu, kwa kutupa kibali na kuwepo katika viwanja hivi. Kama alivyosema DC, ni mara yangu ya pili sasa. Nimshukuru sana Mungu kunipa nafasi hii kuwa Mtwara. Lakini mshukuru Profesa Ndalichako kuniamini na kunipa nafasi hii nimwakilishe. Mheshimiwa DC, kumwakilisha profesa sio jambo dogo tena, ni profesa na waziri wa elimu. Tupige makofi kwake mama yetu Mama Ndalichako. Amenipa nafasi hii niweze kumwakilisha, na ujumbe naenda kutoa ni ujumbe wake. Kwa hiyo naombeni muupokee mkijua kwamba mnaongea na waziri wetu wa elimu Profesa Ndalichako. Ndugu viongozi na wanamichezo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ina dhamana ya kuandaa sera na mitaala pamoja na kuweka kanuni, taratibu na miongozo inayosimamia utoaji wa elimu nchini kwa ngazi husika. Katika mitaala na nyaraka hizo, ratiba ya masomo imeelekezwa kuzingatia ufundishaji wa michezo pamoja na uzingatiaji wa ufanyaji wa michezo shuleni na katika vyuo vya walimu ili kutekeleza azma ya serikali kuwa na wananchi wenye nguvu, afya njema ya kuweza kulitumikia taifa letu. Aidha, wizara itaendelea kuhakikisha kuwa usajili wa shule unazingatia uwepo wa maeneo maalum yanayotengwa kwa ajili ya michezo ili kuibua na kuendeleza vipaji vya wanafunzi na wanachuo nchini. Kama alivyosema naibu katibu mkuu Profesa hapa mbele zetu kwamba hili linazingatiwa. Hongereni sana ndugu zangu. Michezo ya UMISAVUTA imekuwa ikiibua vipaji vya wanamichezo wengi ambao miongoni mwao wamefanikiwa kung'ara kitaifa na kimataifa. Hivyo tutaendelea kuimarisha michezo hii sambamba na kuelimisha umma wa Tanzania kuhusu manufaa ya kushiriki katika michezo kwa kutoa kipaumbele katika kusisitiza uboreshaji na ufundishaji wa michezo kama vitalu vya vipaji na msingi wa ushiriki endelevu katika michezo kwa afya, elimu, uchumi na ajira. Ndugu viongozi na wanamichezo, napenda kusisitiza kuwa mashindano ya UMISAVUTA yatakuwa endelevu na kwa mwaka huu yanafanyika mkoani hapa Mtwara kuanzia leo tarehe 29 mwezi wa 11 2021 hadi tarehe 5 mwezi wa 12 2021. Nitumie fursa hii pia kuwakumbusha kwamba mnapofurahia kushiriki katika michezo hii ni lazima mkumbuke maadui hao, hususan mpinzani mkubwa aitwaye virusi vya ukimwi na ukimwi. Kila mmoja wetu na kila mmoja wenu aelewe vya kutosha juu ya adui huyu. Ni wajibu wangu kama kiongozi kuwakumbusha juu ya hatari inayowakabili ninyi vijana msipochukua tahadhari ya kutosha. Ndugu zangu, ninyi walimu ambao mnajihusisha na michezo, hongereni sana. Ninavyofahamu sisi serikali tunashirikiana. Manake katika ajira, katibu mkuu amesema hapa kwamba hata sisi ajira zinapotoka tunawaambia wenzetu wa utumishi au walimu na wapeleka miongoni mwao tunahitaji wenye fani ya michezo na sanaa. Kwa hiyo ninyi ambao mmekuja Mtwara hamjakosea. Mnapomaliza vyuo, maanake ninyi ni kipaumbele, kwa kuwa mkifika katika shule zetu mnakwenda kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja, mnafundisha yale masomo ya darasani, lakini mnakuwa walimu wa michezo. Hongereni, mjipigie makofi. Naomba nihitimishe kwa kutoa wito kwa viongozi wa ngazi zote za elimu kuhimiza na kusimamia kwa ukamilifu ufundishaji na uchezaji wa michezo na sanaa katika shule na vyuo, sio tu kwa lengo la kuibua vipaji, bali pia kuimarisha ushindani katika mashindano haya kwa manufaa ya watoto wetu na ustawi wa uchumi wa nchi yetu kwa jumla. Niwahimize pia kuimarisha na kusimamia ubora wa miundombinu ya michezo iliyopo kwa maendeleo ya michezo jumuishi. Katika kila chuo pawepo na ushirikishwaji wa wanachuo wote, ikiwa ni moja na kuweka mikakati ya kutekeleza elimu jumuishi katika michezo.
Napenda nikuarifu kuwa maandalizi ya mashindano haya yamefanywa kwa kushirikisha wizara yako ikiwa pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwani wizara hizo ndizo zinazounda utatu wa kusimamia na kuendeleza michezo katika sekta ya elimu hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la mashindano ya Umoja wa Michezo, Sanaa na Ubunifu kwa vyuo vya ualimu ni kukuza na kuendeleza vipaji kwa walimu darajali wanaoandaliwa kwa ajili ya kufundisha Kwamba tutaendeleza michezo hii na tuhakikisha kwamba maadili ya michezo yatazingatiwa kuanzia tangu tumeanza mashindano haya mpaka hapo tutakapoyakamilisha tarehe 5 Disemba.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukubali mashindano haya mwaka huu yaendelee hapa Mtwara. Makofi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambiwa kwamba mashindano haya yalikuwa yamesimama kwa muda wa miaka 20 na mwaka jana hakufanyika, lakini imempendeza Mheshimiwa Rais akaruhusu na sisi tuendelea kumwombea mashindano haya yafanyike Mtwara. Mwanzoni kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe kwa miaka mingine kama mitano yaendelee kufanyika hapa Mtwara, kwa sababu tuna kila aina ya viwezeshi vya kuwezesha mashindano haya kufanyika hapa Mtwara. Oye! Natumaini kwamba watu kutoka Wizara ya Elimu, Profesa upo, mtaridhia kwamba mashindano haya yafanyike Mtwara na kuwa vyuo vingine msone wivu, Mtwara inakucha na Mtwara kuchele. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe pongezi kwa Wizara ya Elimu kwa kusimamia mashindano haya, lakini pia nitoe pongezi kwa kuwa vyuo vyote 35 na yule mgeni wa 36 kwa jinsi ambavyo wamejiandaa kwa mashindano haya. Na naona vijana wote wako tayari, kila mtu amepita hapa kwa mbwembe na shamra shamra. Matumaini yangu watu wa kusini kwa maana Lindi na Ruvuma, watu wa kusini kwa maana Mtwara na Lindi, mtashinda sana kwa sababu nyinyi ni wenyeji. Mtwara oye!
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na taasisi zake za vyuo vya ualimu Tanzania kuandaa mashindano ya Umoja wa Michezo na Sanaa Vyuo vya Ualimu Tanzania, yaani UMISAVUTA. Mashindano haya yanafanyika kwa mara ya pili baada ya kuhuishwa mwaka 2019 toka yaliposimama zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mashindano haya ya UMISAVUTA Taifa yanahusisha wanamichezo 665 kutoka kanda 7 za vyuo vya ualimu.
Haya bwana, wewe, haya twende kanda ya mashariki oye!
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.